Inakuwaje?
Shwari.
Umechoka sana leo kwa kupata alama moja.
Yaani mimi nichoka. Hivi mwanajeshi akishaingia polini ashaona kabisa ushindi huu bado upo. Anachokaje kwa mfano? Ni kwenda kuendelea kupakia silaha tu na kuendeleza vita kwenye pori hilo. Kwa hiyo mimi mwanajeshi mimi bado niko fiti. Ukikumbuka hata Mwalimu Nyerere alishasema ukiwa kwenye vita, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye kilimo, kukata tamaa ni dhambi. Hata kama mimi kwetu kule Iringa, tukiwa kwenye kilimo, yani waga tukati tamaa, msimu huu unavuna, msimu unaofuata unaweza usivune. Kwa hiyo lakini kiangalia msimu huu, naona mvua inazidi kumwagika, mimi najua mwaka huu mavuno yapo, na mimi nakwambia lazima nijaze kapu la mahindi. Kwa hiyo mimi nimekwambia katika pori hili ambalo bado tunapambana na jeshi, tuko maporini, mimi najua kabisa msimu huu nikitoka kwenye pori siwezi kutoka na bunduki tupu, lazima nitoke na kitu. Na hii nakueleza kabisa, Yanga hii ya msimu huu hatuachi kombe hata moja. Ligi kuu hii hapa tunabeba, FA tunabeba. Kwa mimi nikiangalia timu ya Simba, nikiangalia na kikosi changu mimi, na nikiangalia katika mechi ambazo amecheza Simba na nimecheza mimi, ni vitu vile tofauti. Nikiangalia mimi katika ligi kuu tangia imeanza nimetoa sare mbili. Ukiangalia Simba kagongwa mechi ya kwanza, akaja katoa sare, amegongwa mechi inayofuata alitoa sare na mimi. Kwa ukiangalia mimi nimetoa sare zangu hii ya ngapi? Kama bila kukosea kama ya pili hivi. Unaona bana? Kwa ni jinsi gani mimi niko vizuri. Kwa mimi nikiangalia timu ya Simba wala hata sina play. Uacha wapige kelele, lakini mimi najua kabisa hizi kama kelele za ngomani tu, itafika mida mili utakuta wanaocheza ngoma wameshanyama, washachoka, wataenda kulala. Lakini nakuhakikishia kabisa Simba 2021 22 kombe hili Simba baby.
Kwa nini mzee? Simba unajua wanao wanakuja moto.
Moto utoke wapi? Kama ni moto kule nyumbani kuna moto unaitwa makegasi. Yaani unawaka pa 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 pa, mwisho wa siku unaona moto ule umepotea. Na ukipotea hauacha hata mikaa, inabaki mijivu tu. Kwa sababu nikiangalia jamani Simba jamani, kikosi chenyewe alikuwa anaokotana tu kwenye kusajili. Ukiangalia amemrudisha Chama. Sasa tunajiuliza hiki chama cha umma au chama cha nini? Jamani, Simba nikiangalia hamna timu mne cha kubanga cha kubanga tu. Kama uamini mechi ambaye akagongwa akasingizia uwanja. Mechi iliyofuata katoa sare pale akasingizia maji Morogoro. Ameenda nani kule Kagera, kaenda kafa kule uwanja kwa mzuri, kashindwa kusingizia kitu chochote. Mwisho wa siku anakuja kukutana na chama cha madereva bodaboda hapa, anakuja kushinda sita, anakuja kutupigia kelele. Juzi tena bwana Jela kamuonyesha hapa ulimi huu, ikabidi ipigwe ile Rosemuhando ndo anapata kigoli cha tenga maisha ni kombolela butua uokoe wenzio, ndo yule anasemaga naona aibu goli la offside, ndo kaona aibu hapa, ameenda kupiga kigoli kile cha penati, na kati mpaka leo hata ulimwengu anasema goli lile itakuwa point wapewe kage nani wale Tanzania wale wa jela jela, na Simba mwenyewe point itabidi anyang'anywe, lakini mwisho wa siku tunaona TFF hawaongei kitu chochote, tuna point zimebaki kwa Simba. Kwa ni jinsi gani huyu cha kubanga cha kubanga Simplisi bado anabebwa kwenye ligi kuu?
Bernard Morrison anarudi Jangwani.
Anarudi wapi? Jamani, ukiangalia jamani, mashabiki wa Yanga hawana habari ya Morrison.
Anarudi.
Mashabiki wa Yanga tuna hamu ya kubeba ligi kuu, tuna hamu ya kubeba FA. Sasa Morrison anarudi kuja fani kwa sababu wachezaji niliokuwa nao mimi wanakizi uwezo wa kuweza kubeba ligi kuu, wa kuweza kubeba FA. Kwa hiyo habari ya Morrison toto tundulile lishashindikanika. Hebu kwanza kidogo watupishe kidogo, tumalize ligi kuu hii, alafu tuangalie misimu inayofuata. Wakati hapa katikati bado ligi inaendelea, wasituchanganye na habari ya Morrison. Mashabiki wa Yanga bado tuna hamu ya kubeba ligi kuu. So habari ya Morrison, ndugu yangu, Morrison nani bana? Mimi mke yule nilishamuacha kwamba mke huyu msumbufu. Kwa hiyo sasa huyu akaamua kumbeba, akaona mke yule bora. Sasa hivi kasasa kaanza kuunguza mboga kule, wanataka kuturudisha sisi.
Kibanda kitaanguka huku wewe, bendera zinashuka hapa.
Wakili msomi waendelee kuhangaika naye, sisi hatuna habari ya msimu 2021.
Yanga bendera ikiwa nusu mlingoti inaachilia nini? Yanga inaporomoka, si ndio?
Mwacha apige kelele, lakini ubingwa huu wa Yanga da Afrika daima mbele, nyuma mwiko. Ni nani? Kama ni Simba tutamgonga nyumbani kwake, tutakuja kurudiana na Simba na yeye hapa aliotoka hapa anashangilia sare, mwisho wa siku akaugua mafua akashindwa kucheza kule Kagera. Sasa tutakuja kumuuliza siku hiyo, unawatuma na wewe mwenyewe chukua vyako. Nimekwambia vita hii bado tunaendelea, wanajeshi kamili bado tuko porini, bado tunapambana. Mimi najua tukichomoka katika pori hili tuna ushindi, lazima tuondoke na kombe mwaka huu 2021. Jamani, 21, 22, hatuachi kombe sisi, tunabeba makombe yetu. Ndio maana sisi tukaona mtoto huyu wa kwetu hatuwezi tukamnyang'anya uji, tukamnyang'anya chai, tukamnyang'anya ugali, ubwabwa. Tukaona tumwachie kombe la uji ahangaike nalo. Kwa hiyo sisi hatuna hata pressure naye huyu.
Shabiki wa Simba huyo
Siku nimemtia gundo na gongwa gongwa tu sasa hivi.
Umeacha pointi ngapi?
Pointi 8 nimemwacha hata nikuta leo mimi.
Zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa 10, 2, 8, 8, 8.
Zimbakia ngapi? Zimbakia ngapi? Zimbakia kesho mimi nacheza hapa. Zinabakia ngapi?
Zina sasa Simbaka acheze, huyu naye vipi?
Zinabakia ngapi?
Yaani wewe leo, wewe uje unizungumzie leo Jumamosi, uje unizungumzie kesho Jumapili, wewe umeiona Jumapili.
Kwani hamna mtu anaipiga mahesabu ya kesho?
Mechi ya kesho nakufa.
Umechukua makombe 27, uongo kweli? Hiyo historia sio historia.
Historia hiyo.
Historia ngome miaka 4 unachukua ubingwa hii ya tano tena usinikatae historia yako.
Kwa kubeba na TFF.
Jezi ya nini hapa?
Simba Sports Club kwa Msimbazi.
Inakuja kufanya nini?
Uangalia mimi nikiambia
Leo sio tamasha yenu. Lakini hawa watu waliwafunga kimoko.
Inakuwaje?
Hapo mambo vipi bwana?
Fresh, nikukumbusha kitu kimoja. 10 kutoa 2 na baki ngapi?
Inabaki 8.
Wale washikaji wamebakiza alama 8 ili wawafikieni Yanga. Leo mmekoma wapi?
Leo mpira umechezwa vizuri, haina shida. Yaani kutokana na jinsi walivyocheza kutoka sana Mbeya City. Mbeya City sio ya kitoto. Ashaye kumkalisha Simba akashika nafasi ya 4, yeye akashika nafasi ya pili ujue. Mbeya City ilikuwa ya 3, Simba wa 4 mwaka juzi iliyopita. Kwa hiyo Mbeya City kupata sare, sisi kwa Yanga wamejitahidi, wamecheza vizuri, hatuna shida. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwa sababu mzigo bado upo. Gunia 8 ndio la kuwa na hela nyingi ndio laga. Yaani stock tunaye gunia 8, yaani kubaki gunia 2 kuuza gunia 10 kuuza gunia 2, yaani hiyo haina shida kabisa kwa sababu ni mpira, huwezi. Sisi hatujafungwa kwanza. Wale Makolo wamefungwa mara 2, sisi tumetoa sare hii ya 3. Makolo wametoa sare 3, wamefungwa 2. Kwa hiyo kuna tofauti. Sisi ni professional, yani mpira tunaojua, sare ni kawaida. Wale Mbeya City ni yani ni timu nzuri, hata Simba wamewahi kufunga, wamewahi kutufunga. Kwa hiyo kutoa sare ni kawaida, sio kama ndo tumepotea kivile, lakini Yanga mpira bado upo.
Upande wa pili Bernard Morrison inavyosemekana anataka kurudi nyumbani. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnampokea Bernard Morrison?
Sisi tunaweza tukampokea, lakini tunamweka benchi, tunaweza kumpeleka kwa mkopo sehemu nyingine, kuwakomoa wale jamaa wanaojifanya wao wanaweza, lakini sisi wana Yanga ndio kila kitu. Tukiamua kitu hatuwezi. Tukiamua Mbosso anamweka, tunamweka kwa mkopo vile.
Kuna mchezaji gani wa kuweka Morrison nje hapo Yanga?
Wengi tu wapo, Fred Muto huyu, Chiko Shindi, wengi wapo, Aucho.
Nani?
Yaani ni nondo kila kitu, nikigusa tu nondo tu. Yani hamna shida.
Ushindi wa leo umewapa nguvu Simba kuelekea katika mechi yao ijayo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi?
Mashabiki wa Simba watulie, sisi Yanga bado gunia ziko 8 na kesho tunakuja hapa Simba, asipofungwa sare lazima atoe. Yaani Simba mwaka hamna kitu, yaani wamecheza mpira juzi, shuti target 2, tuta ndio leo wamepewa, tuta ya kupewa ndio wakashinda. Lakini yaani hamna chochote Simba sasa hivi. Yaani timu kutokana na ligi watu wameweka hela sasa hivi. Yaani timu iko vizuri, ligi liko vizuri, safi tu.
Kwa hiyo unawaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba msimu huu bingwa lazima mchukue?
Ubingwa tunachukua, mechi ngumu, ligi ngumu. Kwa hiyo tusilalamike kwa sare, yani ndio mpira, kwa sababu watu wameweka hela. Mwaka huu ligi ya mwaka huu tofauti ya miaka yote, hadi mshindi wa mwisho anapata zawadi. Kwa hiyo wapambano wanapambana, wadhamini wako wengi, yani kwamba kila timu ina pesa. Kwa hiyo kwa sare, kwa matokeo ya Yanga sio mabaya kivile, na ndio maana unaona Mbeya City wanashangilia na makolo kule. Sisi hatuna noma, yani safi kabisa.
Mchezaji gani wa Yanga leo amekukosha sana?
Yani amenikosa jamaa Chiko ushindi, yani angeingizwa kwenye bado dakika kadhaa na yani ushindi niliuona kabisa moja kwa moja. Hata huku mwisho, yani dakika alivyoingia tu kuna mpira ulibadilika, yani ilikuwa safi kabisa. Baadhi ya wachezaji walichoka mapema, lakini sio kama wabovu, na wachezaji professional, inatokana labda wamepata mafua, malaria, ndio hivyo, kutokana wana hivyo wakapangwa, lakini timu bado tunayo, ubingwa tunachukua mwaka.
Asante sana.
Hamna shida.